Nikiwa nafundisha mafundisho ya ibada ya kwanza, nikasema kwamba Mungu akipenda, kabla ya mwaka huu kuisha, akipenda, akinipa nafasi, nitakuja nimalizie ili fundisho ambalo ilikuwa nimelianza. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu ya neema hii ambayo amenipa. Naamini tutalimalizia kwa muda mzuri tu. Lakini kabla sijaanza, nataka tuimbe hii tenzi kwa kifupi. Twende kwa Yesu mimi nawe. Si wimbo ambao ni mgumu, ni wimbo ambao uko very common. Kama una tenzi ni wimbo wa 38. Twende kwa Yesu mimi nawe, tuimbe tu kwa kutafakari maneno yake, alafu nikimaliza nitakuwa naingia moja kwa moja katika neno la Mungu. Twende kwa Yesu mimi nawe, njia tuonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe, na mwenyewe hapa asema njoo. Twende kwa Yesu mimi nawe, njia tuonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe, na mwenyewe hapa asema njoo. Hebu njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwake Mwokozi kuonana, kuonana na milele kukaa. Wana na waje atuambia, furahini mkisikia, ndiye mfalme wetu pia, na tumtii njoo, hebu njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa. Oh, angojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zikuitapo, ewe kijana njoo, hebu njoo na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwake Mwokozi kuonana na milele Ni nyimbo ambazo tulikuwa tukiimba. Siku hizi si rahisi kuzisikia zikiimbwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huwa sana sana zinaleta uwepo wa kipekee. Unapoimba kwa kuzitafakari, zinakupeleka mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ni nyimbo ambazo nimelelewa nikiziimba, na siku nyingi huwa ninatamani nikaweze kuziimba. Naona kwamba huwa zinaniinua katika imani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba timekeeper aniangalilie kama dakika nusu saa, 30 minutes. Kuna mambo kidogo tu ambayo nilikuwa nimebakisha, japokuwa nitapitia kwa faida ya wale ambao hatukuanza pamoja hili somo. Nitapitia tu huku mwanzo, alafu kuna vipengee tu kama kimoja ambacho nitaweza kuangalia mchana wa leo, ili nikaweze kumalizia hili somo. Kwa hivyo ukichanganya 30 minutes hapa inakuja mpaka
Saa 7 kamili.
saa 7 kamili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Kirimo, ukiona una nusa nusa pale, mimi inaweza kuwa nimejisahau. Nilipokuwa ninafundisha nikawa ninaelezea ama ninafundisha habari za kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama nilivyotangulia kusema ni kwamba nikasema nikipata nafasi, kama huu mwaka utakuwa haujaisha, nikipata nafasi, ilikuwa ni tamanio la moyo wangu ya kwamba hili fundisho nikaweze kulikamilisha, na kama haingewezekana pia ningetafuta nafasi labda mwakani, Mungu akipenda nikaweze kulimalizia. Lakini Mungu ni wa neema, naona vile ambavyo nilikuwa nimetarajia ama nimekusudia likaweze kuisha, Mungu naye amenipa hicho kibali cha kusimama mbele zenu ili nikaweze kulikamilisha. Kumpenda Mungu ndilo somo ambalo nilikuwa ninafundisha, na nikasema ya kwamba kunavyo vigezo fulani ambavyo Mungu anaviangalia ili akaweze kutambua ya kwamba sisi kama watoto wake tunampenda. Bwana Yesu asifiwe. Kasema kwa mwanadamu inaweza kuwa tofauti upendo wa mwanadamu, ama ajue ya kwamba unampenda mwenzako, kuna vitu pengine yeye anaweza kuviangalia vikawa tofauti na vile ambavyo Mungu anaviangalia. Maanake maandiko yanasema Mungu si kama mwanadamu, Mungu mawazo yake si kama ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwa upande wangu naweza kuwa unatarajia vitu uvione ninavifanya ndiposa ujue ya kwamba ninakupenda, lakini Mungu naye ana vigezo tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba ahakikishe ama ajue ya kwamba unampenda, ni lazima kwanza akavione hivyo vigezo ambavyo tulikuwa tumevianza. Na ya kwanza nikasema ili Mungu akaweze kutambua unampenda na ukaweze kufanya nini? Ya kwanza,
Kushika amri zake.
na wanafunzi wazuri naona bado hamjasahau. Ya kwanza ni kumtolea sadaka.
Kutii amri. Kuzishika amri.
Najua mmeangalia, lakini si shida. Ama hamkuangalia? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ya kwanza nikasema ni kuzishika amri zake. Tukasoma hapo, mkinipenda mtazishika amri zangu. Kuna vitabu tu ambavyo nilipeana vingi ambavyo sitaki nikaweze kurudia, lakini nataka tukaweze kuendelea mbele. Na ya pili nikasema ya kwamba ili Mungu akaweze kutambua ya kwamba unampenda, ni ukaweze kuuchukia ulimwengu. Najua hata nikiuliza mshangalia, haina haja, sababu mlikuwa mmechekeshea niulize, sababu mshangalia. Hii mimi nami ni nani? Niko mbele yenu, hatua ya kurusha jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ya pili Nikasema ili Mungu atambue ya kwamba unampenda ni ukauchukie ulimwengu. Nadhani nikaelezea vizuri ya kwamba si makasiriko ukaweze kuwa nayo. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka aone katika maisha yako vimebadilika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuchukia ulimwengu ni kwamba hauendani na ile mifumo ya ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Ile hata mtu akiwaona mkitembea ni rahisi kusema huyu naona ameokoka. Zile zile tabia zako, ule ukarimu wako, mtu anaweza akasema naona huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kama mkikaa kundi hivi hakuna tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Bado haujauchukia ulimwengu, lakini bado unaupenda ulimwengu. Nataka tukaweze kusoma hapo. Na juzi tulikuwa na Kizungu na Kiswahili, mchungaji hapa tulikuwa tumeanza. Naona leo tutapata Mwingereza kutoka kwa vijana, sababu huyu wa Kiswahili kilikuwa kinamkonya konya wengine. Tusomewe tena hapo tukiendelea, Yohana wa kwanza 2:15 hadi 17. Msipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikawa nikisema ya kwamba ili ukapate kudhihirika mbele za Mungu ya kwamba unampenda Mungu, inafaa ya kwamba ukaweze kuuchukia ulimwengu. Tusienende tena katika njia zetu na mifumo yetu ambayo tulikuwa tukitembea nayo kabla hatujamjua Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mmoja wetu naamini ya kwamba kuna mahali ambapo Mungu alipata kumtoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naweza kusema kwamba nilizaliwa watu wakiwa wanaenda kanisani pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia ilifika wakati nikaamua, nikakiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Muda wote huo nilikuwa nikifuatafuata, kwa sababu nikizaliwa watu tayari walikuwa wanaenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nakumbuka siku moja pale township ukaja mwalimu wengine, ilikuwa ni weekend challenge. Na baada ya kufundisha akasema inawezekana ya kwamba uko miongoni mwetu, labda unaenda kanisani, ni kweli, labda ulizaliwa wazazi wako wameokoka, lakini hujaamua kupeana maisha yako binafsi kwa Mungu. Ninakuhitaji ukaweze kuja nikaweze kuomba nawe. Nakumbuka ndugu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mimi nikajitafakari, yani kuanzia udogo wangu naenda kanisani, lakini sikuwa nimetamka, sikuwa nimekiri kuwa Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na nilipotoka hapo wengi wakashangaa, maana tayari nilikuwa ninaimba kwaya, yaani nilikuwa tayari yani ni mtu ambaye ninamjua Mungu kivyangu, lakini nikajipata kwamba sijayasalimisha maisha yangu kwa Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kusema nini? Kuna mahali ambapo Mungu amepata kukutoa. Maandiko yanasema ya kwamba alitukomboa na akatuhamisha kutoka ufalme wa giza na akatuleta katika ufalme mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mahali kunazo sheria, kunayo mifumo ya maisha ambayo inahitajika ikaweze kuzingatiwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa Mungu naye anataka anapokutoa katika ulimwengu na kukuleta katika kumjua yeye, kunavyo vitu ambavyo inafaa ukaweze kuviacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo tutaendelea kusoma hapo Wagalatia 5. Maandiko yamesema ya kwamba yaani kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima havitokani na Baba. Hii tamaa ya mwili ni nini? Nataka tukaweze kuangalia hapo Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 16 hadi 18. This I say then, walk in the Spirit, and ye shall not fulfill the lust of the flesh. For the flesh lusteth against the Spirit, and the Spirit against the flesh. And these are contrary the one to another, so that ye cannot do the things that ye would. But if you be led of the Spirit, ye are not under the law. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukaweze kuonekana mbele za Mungu ya kwamba tumefikia kiwango cha kuwa tunampendeza ama tunampenda, maandiko yanasema ya kwamba tusiipende dunia. Na maandiko yalikuwa yanasema ya kwamba yani kila kilichomo duniani, yani tamaa ya mwili. Na ndiposa nikasoma fungu hili tujue tamaa ya mwili ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema ya kwamba basi enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili ukaweze kutoka katika kuenenda katika kuyatenda mambo ya ulimwengu huu, inakupasa kwamba ukaweze kuongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Andiko anasema ya kwamba kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya lile mnalotaka, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Na matendo ya mwili huku chini yameelezewa kuanzia mstari ule wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, mambo mengi. Na huko mwisho anasema na mambo yanayofanana na hayo. Paulo anasema katika haya nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hii hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba kama bado kuna matendo ya mwili hapa ambayo bado yanapatikana kwangu ama kwako, bado haujaanza safari ya kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Bado unaipenda dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama haya matendo ya mwili bado yanapatikana kwako, bado unaipenda dunia. Maanake hayo ni matendo ya dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao hawajamjua Mungu ndio bado wanayafanya matendo hayo ya giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama tukaweze kutoka katika hali hiyo na Mungu atambue ya kwamba unampenda, then kuna sharti ya kwamba usipende dunia, tamaa ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Huduma iko kweli ndani yako, lakini bado mwili unakusukuma, unakuregesha nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi nikasema ya kwamba tunakuona hapa kama kijana, tunasema wewe ni kijana mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hata inawezekana hapo au una chat, una message zinaingia, una reply tukiwa hapa. Na huyu mhubiri naye maneno mengi tu, ningekuwa nishatoka tukakutana ile time, lakini vile naona huyu mhubiri wa leo ana maneno mengi kibao, naona tufanye hiyo saa 9:30 noko hapa, lakini tamaa za mwili bado zinakusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Tunakuona ni kijana, kumbe kuna wewe ni mama wa marehemu, wengine ushawatoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unatumia P2. Unajua P2? Unajua P2?
Post na tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Post na tu.
Sijifanye na kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hayo ndiyo mambo ambayo yanatuvuta nyuma katika kumpenda Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba tukaenende tukiongozwa na Roho, na tukiwa tunaongozwa na Roho, mambo kama haya hayatapatikana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa lakini bado unangojewa kule ukapikie mtu.
Amen.
Acha tuseme. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi ati nina raha sana. Tuko hapa tunajua uko single, lakini jioni jioni kuna jibaba huwa lina mlango hata huo unaacha wazi, yani asipate shida ya kugonga. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda Yesu. Ukija hapa kile jibaba liko kule, hata labda liko tayari lishaingia, linakusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Hatujaanza safari ya kwenda mbinguni bado, maanake bado tuko na matendo ya giza katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupoteza time tu tumekuja hapa, lakini kama bado mambo kama haya bado unaenenda kwa hayo, bado haujaanza safari ya kumpenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo, nataka nikaweze kumalizia hii ya mwisho. Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 14 na 15. Mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu ile tamaa ikiisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikiisha kukomaa huzaa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamaa, tamaa ya mwili, tamaa ya macho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiviona vinapendeza, tamaa inakuingia. Na maandiko yanasema kwamba kila mtu hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe, si tamaa ya mtu. Tamsingizia pepo. Mchungaji wao anasema hata siku hiyo akiulizwa, shetani atasema kwamba hayo mengine nilikuwa nikifanya, lakini hili la kuleta mtu hapo nyumbani sihusiki kabisa, kwa sababu ni tamaa yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Si shetani amekwambia, Kwani shetani ndiye anachat ile pako la saa 6 saa 5 una chat. Bwana Yesu asifiwe. Umekamata mume wa mtu huku, bibi yake huko nyumbani anasota kwa sababu wewe unakula vizuri huku. Bwana Yesu asifiwe. Cheweka vikala, kipiga simu sina kitu. Wewe ndio ambaye ni manager huku. Unasema uko katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Bado na kazi kubwa ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yale machozi ambayo yule mama kule nyumbani anatoa ni kwa sababu pesa inaishia huko kwako.
Amen.
Hiyo italipa. Bwana Yesu asifiwe. Na kila mmoja hujaribiwa na tamaa zake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Halafu zile tamaa Zikisha kuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikishakomaa huzaa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Ile tamaa ndio inakusukuma katika shimo la kufanya dhambi, na inakuwa ni mazoea unafanya, na ile dhambi wakati inakomaa inazaa mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kosa kule utaambiwa huyo basi ule ugonjwa wa siku hizi umempata, ni ile dhambi imezaa mauti, na si mauti hapa tu, na mauti ya pili inakusubiri. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wapendwa, nataka nikaweze kusema nini? Tuna kazi ya kufanya ili tukaweze kuonekana mbele za Mungu ya kwamba tunampenda, si kujionyesha tu, si kusema tu, lakini kuna matendo ambayo Mungu anatamani ya kwamba tukaweze kuachana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna njia ambazo Mungu anataka ukaweze kujiepusha nayo ili akaweze kukuona ya kwamba umeanza hatua nyingine ya kumpendeza yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumalizie hiyo point na Wathesalonike wa kwanza 4:4 hadi 5. Wathesalonike wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 4 hadi 5, alafu utaruka usome mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Na mstari ule wa 7, maana Mungu hakutuitia uchafu, bali tuwe katika utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Bwana mmoja wetu ikijumuisha na mimi tuweze kuiweza miili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwili unakuvuta kabisa, fanya hiki, lakini unasimama unasema ya kwamba hili siwezi nikalifanya. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko kuuweza mwili wako. Paulo mahali pengine anasema kwamba wakati yale mema ambayo anatamani kuyafanya anaona ya kwamba hayafanyi, anafanya yale ambayo hataki kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yale anayopenda ambayo anajua ni mazuri anataka yafanye, ni kwa sababu ya mwili unamsukuma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini maandiko yanasema kwamba kila mmoja wetu ajue kuweza mwili wake. Utaweza vipi mwili wako kama maombi hutaki? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kiambiwa funga Jumanne waza chage za barikagare chage. Sangalau hata ushindwe hiyo saa 9 saa 9 ujaribu. Mwili una nguvu zake, damu inatembea vizuri, taacha kukupa tamaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kifunga unaona ndaona takonda. Basi kwa kufanya hivyo hauwezi ukaushinda mwili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka tukaweze kuingia katika hii ya mwisho, tukaweze kumaliza kumpenda Mungu. Na kigezo cha tatu ambacho Mungu anaangalia ni kuhusisha kila kitu chako kwa ajili ya Mungu. Kuhusisha kila kitu chako kwa ajili ya Mungu. Mungu ili akaweze kutambua ya kwamba unampenda ni kwamba ukaweze kuhusisha kila kitu ambacho ni chako kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusome hapo Marko Mtakatifu mlango ule wa 12 mstari wa 29 hadi 30. Ya kwanza ndiyo hii: sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni mmoja, ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Mungu akaweze kutambua ya kwamba unampenda. Nasema kwamba anataka kuona kwamba unamhusisha, unajihusisha, kila kitu chako kinajihusisha kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu alipoulizwa amri iliyo kuu ni gani, ndiposa akawa anasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili Mungu akaweze kutambua ya kwamba unampenda, lazima ukaweze kujitoa kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umtumikie Mungu pamoja na vitu vyako. Mchungaji wao anasema kwamba kunazo nguzo tatu za kumtumikia. Ya
Wakati, wakati, nguvu,
kwanza ni
wakati, wakati,
wakati,
nguvu na fedha,
nguvu na pesa.
fedha.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi tunapomtumikia Mungu ili akajue ya kwamba tunao upendo kwake, ni kwamba tunapomtumikia tukaweze kumtumikia na kila kitu kinachohusishana na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukaweze kutumika pamoja na mali zako, pamoja na kila kitu ambacho uko nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huko ndiko kumpenda Mungu. Mali zako, kila kitu chako, yani kiwe kimeokoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa Mungu atatambua ya kwamba huyu mwanangu ametamani akaweze kunitumikia. Wakati tunahitaji fedha ni kwa ajili ya kazi ya Mungu, ili Mungu atambue ya kwamba unampenda, unahitajika ufanye nyosha mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizi vitu hapa ni pesa hizi zote. Bwana Yesu asifiwe. Na nashukuru kanisa kwa sababu tulipokuwa tunanunua kama hii keyboard, kila mtu tulimtumikia Mungu kwa fedha zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati kuna huduma zingine hapa zinahitaji nguvu, wewe mwenyewe upatikane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huku kuosha kanisa, hata tukatoa mia mia tuzibwage hapa, tasafisha hili kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kunahitajika nguvu, nguvu. Mtu ajitoe, nguvu zake zitumike. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana mama yetu, Mama Princess, kwa sababu ya hiyo kazi ambayo huwa unafanya. Swahili wanasema chanda chema vishwa pete. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama amejitoa. Sasa zingine wanajaribu nije mapema ile time ya praise, yani nione kabla, yani hakuja safishwa na mimi angalau. Lakini ukifika hata shafunga milango, shenda zake. Bwana Yesu asifiwe. Ametambua kumtumikia Mungu katika nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wako ambao unauchukua kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu anatambua ya kwamba huyu mwanangu amejitoa ni kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na hakuna wakati ambao unaekezwa kwa sababu ya kazi ya Mungu ambao unaenda bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika hali ya kudhihirisha kwamba tunao upendo kwa Mungu, inafaa ya kwamba tujitoe kikamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si nusu nusu. Kila ambapo unahitajika ukaweze Kushirikiana na wengine ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naona nimefika mwisho na singetaka nikaweze kuchukua muda zaidi ya hapo. Ilikuwa ni sehemu tu ambayo nilibakisha, na nashukuru Mungu kwa sababu amenipa hii nafasi. Nasema kwa hayo mengi ama machache, Mungu akaweze kutubariki.
Eloheinu Adonai Echad. Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai Echad. And you shall love the Lord with all your heart. And you shall love the Lord with all your soul. And you shall love the Lord with all your mind. And you shall love the Lord with all your strength. Shema Israel Adonai Eloheinu Adonai
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Shema.
Neno limekuwa zuri na mwalimu, Mungu akubariki sana kwa sababu amegusia sehemu ambazo ni nyeti sana. Amen.